Kwenye maisha ya mpira kuna mapenzi lakini na kazi unayoifanya. Hapa nazungumzia kwa wachezaji hasa hasa wale abroad, yani namaanisha wachezaji wanaotoka nchi tofauti tofauti na kwenda nchi nyingine kucheza mpira. Unapomzungumzia Azizi Stefan Ki, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, nadhani utakuwa hauzungumzii kazi peke yake, ila utakuwa unazungumzia na mapenzi juu ya kile ambacho anakifanya. Hivi umejaribu kumfuatilia Aziz Ki akiwa nje au ndani ya uwanja, kile ambacho anakifanya pale timu yake inapokuwa inaenda tofauti au inafanya vizuri? Naamini kama ni mfuatiliaji utakuwa umepata jibu na utaungana na mimi kwamba anachokifanya Aziz Ki sio kazi tu kama kazi, ila pia ana mapenzi na klabu yake anayoifanyia kazi. Hebu mfuatilie sana Stefan Aziz Ki, kwa maana ya kuwa akiwa bench kama hajaanza huo mchezo, lakini pia anakuwa ni kocha anayekuwa na kuwaelekeza, anayekuwa wa kuwaelekeza sana wenzake. Ni mara nyingi sana na ni michezo mingi sana Aziz Ki akiwa bench, aidha awe hajaanza mechi au ametoka, pale ambapo wenzake anaona kabisa wanakosea, unakuta anasimama, muda mwingine anaenda kuwaelekeza wenzake. Sasa hicho hakiji tu, ila kinakuja pale ambapo kitu kimekuingia moyoni na umeshaanza kuishi kama familia. So hicho ni kitu cha kawaida. So ambacho anakifanya Aziz Ki, maanake ameshaji attach kwenye familia ya Yanga na sasa ashakuwa familia, anafanya kazi kama mtoto wa hiyo nyumba. Mfuatilie Stefan Aziz Ki hata ile mechi ya CBE wakati Clatous Chota Chama ameweka kambani, alikuwa wa kwanza kukimbilia alipo Chama na wakakumbatiana. Hiyo yote ni mapenzi, si kwamba alikuwa anampongeza Chama, ila bado alikuwa na mapenzi na klabu yake na kuona mchezaji mwenzake ameweza kufanikisha timu kupata goli. Lakini pia mfuatilie Stefan Aziz Ki hata kwenye hiyo picha ambayo unaziona, picha zote ambazo nimekuwekea hapo, hasa hasa hiyo ambayo yupo na Mudathir Yahya wakati muda ameweka kambani hiyo siku ambayo anacheza na CBE, yeye ndiye alishangilia zaidi na mpira akaubeba yeye mwenyewe wakati sio aliyefunga. So hicho chote kinaonyesha ni jinsi gani jamaa ana mapenzi na hiyo klabu. Pia itazame Young Africa ni timu yenye mastaa wengi sana, ila wao wamechagua timu kwanza kuliko chochote. Wachezaji wanacheza kwa ajili ya timu na sio takwimu. Hii ndo tunaita kwamba wachezaji wamekuwa ni watu wa klabu na sio wa mmoja mmoja kutengeneza status zake au kubeba takwimu zake yeye kama yeye, bali wanabeba takwimu za klabu. Hata ukiangalia kina Pacome kile ambacho wanakifanya, unaona asilimia kubwa wanafanya for the club and not for the individual, na hicho ndo ambacho Aziz Ki pia amekuwa akikifanya kwa mara nyingi sana. Anakuwa ni mtu ambaye anapambana kuipatia timu yake ushindi au point tatu pale ambapo zinahitajika. Ni mtu ambaye yupo active sana. Sasa hiki hakiji tu, ila hiki kinakuja kutokana na familia jinsi ilivyotengenezwa. Kwa katika hili tuwapongeze sana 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 uongozi wa klabu ya Yanga kwa kuwaunganisha hawa wachezaji ambao ni mastaa wamejaa pale kibao, lakini watu wengi pia walipata kuhoji kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi Yanga, basi tutaona migogoro mingi sana kwa wachezaji, lakini ni tofauti na kile wengi walikuwa wanakiwaza. Wengi waliwaza sana kipindi ambacho Chama amesajiliwa kwenda Yanga, walisema sasa hapa manake wanaenda kuwa na vita na Aziz Ki, lakini Aziz Ki amekuwa positive, Chama amekuwa positive. Mmoja yoyote kati ya hao wote akianza, mwingine anakuwa positive. Katika mchezo wa juzi ambao alikuwa anacheza na CBE, alianza Clatous Chota Chama, Aziz Ki nje alikuwa bado ana furaha, alikuwa hana shida yoyote. So hiki ndo ambacho tunaweza tukakita ni a team player. Unapomzungumzia Aziz Ki unamaanisha ni team player and not a player only. So Aziz Ki ni mchezaji wa kuigwa, ni mchezaji wa kuigwa kweli kweli na wachezaji wengine ambao wanataka kufika mbali.